Thank you for watching. Welcome back. Now let's go to the coast region. A family in Kikambala, Kilifi County is seeking justice following the death of the 38-year-old relative, Charo Kahindi, who was mauled by a pack of dogs at the beach. Kahindi succumbed to severe injuries at the Kilifi Referral Hospital hours after being attacked by more than 10 dogs while jogging with friends on Wednesday morning. Residents and family members say the dogs leaped over a fence from a nearby private property before attacking the runners. Now, the aggrieved family and local community now want the law enforcement to take immediate action against the property owner.
Leo nataka kuungana na jamii ya Kikambala na kuulani vikali yale mambo ambayo investor huyu anafanya, kwa sababu ni kwamba anaachilia mbwa wake wawe free. Hawa mbwa wameweza kumdhuru mama mmoja hapa, wakamuuma wakati fulani. Hii ni mara ya tatu leo hii wameuma na kuua kijana. Leo mimi nafikiria tungekuwa tuliambatana na yeye ningekuwa majeruhi.
Tumekuja naye tayari hapa kwa Mama Amina, lakini mjomba ameumwa. Mwajua mtu kuumwa na mbwa yumeumwa. Sasa kawa mimi sijisikii vizuri, hawa wenzangu wakaenda mbio na mimi nikaenda polepole. Nilipofika mtoto wangu amewekwa kwa manyasi, yuko hivi tayari yuongea, lakini nilikuwa namtegemea kwa kila kitu.
Wakati unaumbwa zaidi ya 30, inatakikana huu ukuta utengeneze ukuta wa maana sana, kwa sababu hawa maumbwa ni yale maumbwa wakali sana. Hawa ni man eaters. Kwa hivyo huyu bwana kwanza, huu ukuta wake na hii fence yake na kulingana na hao maumbwa ambao wanaweka hapa hailingani kabisa. Kwa hivyo tunasema hivi leo, anataka haki ya huyu kijana, na tayari idara husika imeanza upelelezi kuona kwamba tunapata haki ya kijana.
A 29-year-old businesswoman from Mukuyuni, Makueni County has suffered paralysis after a knife